Mja yeye anafikiri tu, anawaza tu, kesho nitakwenda darasani, lakini hakika ya uwepo wake hapo darasani hana, isipokuwa nani? Allahu subhanahu wa ta'ala. Huwezi kujua, ila kuna baadhi ya watu kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwa anawamegea kuwaambia kesho yako kwa kitu kinaitwa al-ilham. Al-ilham. Kuna watu wanapata nafasi ya ilham, wapo wengi tu, na saa ingine mko nao hapo mmekaa, naweza kuambia kesho. Wengi tumekutana nao wengi. Mimi wakati na umri wa miaka 11, sikilizeni visa hivi. Visa hivi mara nyingi kivitoa watu hawavipendi. Wasiovipenda shauri yao bwana. Mimi sasa nitafanyaje? Yaani leo mtu anatokea anapinga kwamba kuna watu wana ilhamu. Wapo. Na umri wa miaka 11 niko darasa la 3 au la 4 hivi primary. Mzee wangu Mungu amrahamu alinituma kutoka kule kwetu chini nije hapa. Ndio siku hizi kuna baa inaitwa Chipolopolo. Nyumba ile ilikuwa ya mtu mmoja anaitwa nani? Salum Yemen. Watu wengi Magomeni wageni. Alikuwa na urafiki sana, tulikuwa tunamuita Mwarabu mweusi. Alikuwa na urafiki na babangu hivi. Kingi unamkumbuka, baba yake kina Mahsin ambao baadaye wakauza ile nyumba, wamenunua wapi? Chemchem kule juu katika kituo cha polisi pale. Hii mwenyeji mimi Magomeni. Sasa wakati natoka kule namfuata yule mzee, nilipofika hapa Shibamu Hotel, siku hizi ndo Magomeni Ice Cream. Kulikuwa na hoteli mbili pale, moja Shibamu, mwingine Tamuna. Sasa upande huu wa Muna Hotel kwa Sharifu Alwi, baba yake Alawi, Mungu amrahamu. Nikakutana na mzee mmoja pale, nikamwamkia. Niliambiwa na babangu, ukikutana na mtu mzima usimpishe, mbusu mkono, muamkie. Ilikuwa mimi naweza kuchukua dakika 10, saa nzima sehemu ya kwenda dakika 10 kwa kuamkia wazee tu. Kwa sababu mzee ananiambia usiwapite wazee. Sehemu ya kwenda dakika 10 mimi nilikuwa naweza kwenda mpaka saa nzima, sababu wazee tele walikuwa zamani. Kwa hiyo unamwamkia mwingine kakaa barazani, mwingine wakanipenda sana. Sasa nikakutana na yule mzee, nikamwamkia, akanitizama, akaniuliza, baba unaitwa nani? Nikamwambia naitwa Walidi Alhaji Umar. Mashaallah, Mungu akulinde. Nenda kamwambie baba yako, kamwambie akutunze sana, akuangalie, kwa sababu wewe utakuwa imamu wa watu.
Sallu ala nabi.
Utakuwa imamu. Umeelewa? Mimi wakati hata kusema neno imamu sijui pale, mpaka leo nikipita hiyo sehemu naikumbuka. Yaani siku hizi kuna mtu pale ana saluni kidogo, alafu kuna kibanda cha juisi. Nimemwamkia, oh, unaitwa nani? Nikaambiwa naitwa Walidi Alhadi Umar. Mungu akubariki babu, babu huko ananishika kichwa. Ukirudi nyumbani nenda kumwambia babako akutunze sana, asikuache. Wewe utakuja kuwa imamu wa watu. Nilikuwa imamu, sijakuwa imamu. Mtu akipinga hayo shauri yake. Nimekurudi nikamwambia mzee, baba nimekutana, yukoje? Nikamwambia mimi muona mzee kavaa kanzu na koti hivi, unamjua? Simjui. Nikamwambia haya, inshallah uwe imamu kweli. Sina kuswalisheni hapo.
Miaka hiyo mimi sasa hivi na mwaka mmoja kasoro naingia miaka 60, japokuwa naonekana mdogodogo. Rudi nyuma na miaka 11 limetokea hilo. Inaitwa nini? Ilham. Kuna watu Mungu anawapa ilham. Nakupa kingine, na watu wachukie tu shauli zao. Mwaka 1997, nazo nyingi hizo, lakini nachagua zile kama tatu tu nikupe, tuendelee na darasa letu. 1997 nishakuwa naswalisha hapa 97 eh? Na msikiti huu ndio unakaribia kuisha kuisha kamili, na sasa vipande vipande tuna mama. Shekhe wangu Sheikh Muhammad Ayubu, Mwenyezi Mungu amrahamu, ndio mwaka aliofariki 97. Sawa sawa, alikuja hapa darasani hapa, lakini watu wote hawakujua, na mie mwenyewe hapa sikujua. Alivyotoka ndo akawapa watu aliokuja nao, mwambieni Walidi nilikuwa darasani, kesho nitamtembelea. Darasa haikuwa ya Ramadhani eh? Haikuwa darasa. Mimi hapa nilikuwa na darasa baina al-maghribi wal isha, nafundisha fiqh hapa, nikamwachia Mursalina kaliua. Hivi unalo darasa? Kaua, inna lillahi. Ha, eti analo darasa? Umeliua wewe, darasa lile lina baraka wewe. Kaliua maskini. Nilimwambia usiliue ili darasa, ukiliua matatizo yataanza. Umeliua. Sasa nilimwachia Mursalini. Kwa hiyo nisomesha magharibi, kumbe yule mzee alikuja akakaa huko na kina Ibrahimu Mdundo, Mungu amrahamu, Muhammad Salum Makalua yuko hai na wengineo. Alivyotoka ndo nikapata habari, lakini kafikia wapi? Afu yule mtu ngambia, bwana shekhe aje hapa mimi simuone. Ambaye alikuja kusikiliza kazi yake unafanya, kashukuru sana unafanya kazi yake, lakini anasema kesho atakutembelea. Basi mimi nilijua hapa kumbe hakuja hapa, akaja Bondeni mchana, nasomesha kule. Pap kaja akahudhuria darasa, ndo akajitokeza akanambia, nimekuja kimya kimya, nilifikiri unaishia kuswalisha tu, kumbe unasomesha. Fanya hiyo kazi, wewe ni mwalimu si imamu. Umeelewa? Kazi yako wewe ni ku aya. Basi kisha akawauliza wale vijana waliokuwa nao pale, akawahusia, tukasoma hii dua rabbana mfana bima lamtana. Akanambia mimi naenda Zanzibar, akaenda Unguja. Alivyorudi kaja tena. Sasa hapo ndo kwenye ilhamu. Wapi hapo? Ananambia Tamtadei ya mwaka huu usikose. Kila inapofika mwezi wa sita tarehe 30 ndio tuna sherehe, mwenyewe anaita Tamtadei, ndio siku iliyofungua chuo chake madarasa tu. Mimi naenda kila mwaka, tangu nimerudi hapa nimekosa mwaka mmoja tu, na zaidi ya miaka 30 sasa sijakosa. Mwenyezi Mungu ameniwafikisha na kwenda kila ikifika ile tarehe niko kule. Nimekosa mwaka huu, nilikuwa niko Maka hija. Kwa hiyo ananiambia mwaka huu wewe Tamtadei muhimu sana usikose. Alikuwa anapenda maneno ya mzaha mzaha. Kama umefahamu wewe bwege? Nikamwambia nimefahamu. Unajua kwa nini? Nikamwambia ndiyo Tamtadei yangu ya mwisho.
Tamta Day yangu. Na kweli Tamta Day ile tukaenda tukacheza naye Tamta Day, tukafanya zile sherehe, tulivyorudi mwezi wa sita, wa saba, mwezi wa nane kafa. Ilham sio ilham? Kama uamini si basi hujakutana na watu hao. Kama huja subiri utakutana naye. Mungu atakupa bahati hiyo. Ya mwisho, juzi tu tumemzika mzee wetu, mzee Alhadi Omar Kawambwa. Nilikwenda Tanga. Mimi napenda kutoa visa kuongeza imani zetu. Na mjue tu kwamba hata ninapokaa hapa nakuwa niko serious. Nilikwenda Tanga, narudi fikia kwangu Kinondoni. Kiasi tunaingia chumbani nataka nilale saa 5 usiku, Sheikh Athmani ananipigia simu, naona simu yake, babangu mzazi. Huyu bwana leo saa 5 za hizi kuna nini? Nikapokea. Naam Kawambwa. Akanambia najua ulikuwa uko safari na ndio kwanza unaingia, umechoka, lakini nakuomba njoo mara moja Kariakoo nyumbani. Una nini bwana? Unaumwa? Sasa mimi leo sina driver, nataka wewe ndio uniendeshe unipeleke Vikindu. Najua umechoka, lakini leo na haja niendeshwe na wewe kwenda Vikindu. Nikauliza, sultani hayupo? Huyu ndio sultani mwenyewe. Akamwambia nimewafukuza wote, nataka wewe uniendeshe leo. Tumsalie Mtume Muhammad. Tunaelezea kitu kinaitwa nini? Ilham. Mungu kuna watu wake anawapa hiyo. Hata wewe unaweza kupewa. Basi nikamwambia mke wangu, bwana tena hapa hamna jinsi. Nikavaa kanzu yangu nikaondoka. Nimemkuta barazani kakaa kaa nilivyokaa mimi. Yaani hana safari kiufupi. Yaani mkao wa safari si unaojua? Mtu akavaa kifulana yake na msuti. Bwana vipi? Kavaa kanzu twende. Akaniambia sina safari, kaa chini. Kaa. Nikawa nakaa. Ana vijana pale, mzee wangu alikuwa anapenda kukaa na vijana wa aina yoyote. Sasa kuna vijana wakaniona mimi nakaa chini. Mmoja akaniletea kiti, akaambia huyu leo akai kwenye kiti, anayekaa kwenye kiti mmoja tu, mimi peke yangu, huyu akae chini. Nikaona leo kazi ipo hapa.
Sallu ala nabi.
Kuna nini? Nikakaa. Akanambia bwana, mimi sina safari ya kwenda Vikindu wala wapi. Nimekuja hapa nataka nikuachie watu. Nikuachie watu. Haya. Vipi? Nikamwambia wewe Walidi unajijua kama ni baba? Nikamwambia najijua. Kwa nini? Nikamwambia kwa sababu nao watoto wengi tu. Akanambia sio hilo, kwamba mimi pia kuwa ni mwanao unajua? Nikamwambia hilo sijui. Akanambia mimi mwanao kwa sasa fulani, akamtaja kakake, akataja na wake zake na ndugu zangu. Umeelewa? Naifupisha history. Haya, mzee unataka kusema nini leo? Akanambia hiyo ilikuwa Shaabani 10. Shaabani mimi najua tarehe Shaabani. Anaambia Ramadhani inayokuja naiona hivi mimi sifiki, na kama nitafika siimalizi. Hizi ndio habari nataka nikwambie leo. Nikamwambia unazungumzia kifo? Sasa kifo mimi nishamaliza. Unaumwa sasa. Anayeumwa si unamjua bwana? Mimi ninaumwa. Ramadhani inayokuja sifiki, najiona hivi hivi, na kama nitafika sitoimaliza Walidi. Sasa kuna vitu nataka tuachiane kabisa, vitu vingi tu sitaki kuvitaja. Akaniachia achia pale, ila kimoja alinishangaza kwa sababu aliniachia kaka yake aliozaliwa mwaka 1910. Hebu 1910 mpaka 2022 ana miaka mingapi? 100 na ngapi?
112. Sheikh Rashid Umar kaka yake. Nikamuuliza, ina maana mzee wewe utakufa kabla ya Sheikh Rashid? Akasema hana ujanja wa kufa kabla yangu, utanizika mimi kisha utamzika yeye.
Sallu ala nabi.
Tumeelewana vizuri? Na ndio ilikuwa hivyo hivyo. Ilivyofika Ramadhani 6 akafanyaje? Maana siku 25 baada ya pale alifariki, na yule mzee Rashidi yuko hai. Sawa? Naye akafa siku 40 kamili baada ya kifo cha mdogo wake. Nazo zingi hizi, lakini nimekupeni hizo. Kwa hiyo kuna kitu kinaitwa ilham. Kuna mtu anajua kifo chake kwa ilham Mwenyezi Mungu. Maana wengi tu, wengi.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Na kuna mtu
Maniyatu lilbariyati jari ma hadhihi dunya bidari qarari.
bainama yura almar'u mukhbira hatta yura khabaran.
Allahumma salli wa sallim alayhi. Allahumma salli wa sallim alayhi.
Huyu jamani mwanafunzi wangu, lakini tumsomeni Alam Nashrah moja. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizraka alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak fa inna ma'al usri yusra inna ma'al usri fa idha faragta fansab. Ruzengo. Hii Alam Nashrah ina maana yake kwa kijana wetu. Basi kaa hapo usikize darasa. Anasema alamul maniyati jarin bainama, anasemaje? Bainama yura almar'u hatta yura khabaran. Fasiri kidogo, tuendelee. Anasema tangazo la kifo lisha tangazwa kwa kila anayekuja duniani. Ile siku mtu anazaliwa tu kutoka katika tumbo la mama yake, anaambiwa mzee, unakuja duniani, lakini ma hadhihi dunya bidari karari, ma hadhihi dunya, kwamba hapa duniani umekuja lakini sio nyumba ya kukaa milele. Bainama yura almar'u mukhbiran, unaweza ukamwona mtu anaeleza kama nilivyokaa mimi hapa naeleza, hata yura khabaran min alakhbari, lakini kesho yeye ndo nyuzi ya mjini. Unamjua Walidi? Simjui. Walidi fulani, yule anatupa darasa, yule, inna lillahi ndo. Bainama yura almar'u mukhbiran hata yura khabaran. Kwa hiyo darasa yetu tunazungumzia vile vitu anavyovijua Mwenyezi Mungu peke yake, hakuna mwingine anayevijua. Lakini kuna baadhi ya watu huwa anawapa ilmun min ladunni, na akawapa al-ilham kama ile aliyopewa yule mama yake Musa. Aliambiwaje? Mtie baharini, usiogope, tutakurudishia. Hakuwa mtume mama yake Musa alayhi, hakuwa mtume, hakuwa au alikuwa mtume? Ile elimu inaitwa nini? Ndio al-ilham. Kwa hiyo wako watu wengine sio mitume, lakini wanapewa ilham, fanya hivi itakuwa hivi. Sasa wewe ole wako unakaa na kila mtu unayemuona unamdharau, kumbe saa nyingine mwenzio ni mulham. Ni nani? Mulham, anakujua jamaa ananiongopea, jamaa hivi nini. Wapo watu mbele. Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam anasemaje? Ittaqu firasatal mu'mini fa innahu yandhuru, ogopeni mtizamo wa mtu muumini, muumini wa kweli, ogopa akikutizama hivi. Kwa nini? Fa innahu yandhuru binurillah, kwa sababu huyu anatizama kwa nuru ya Mungu. Akikutizama hivi anakujua kabisa, khalifa amejidai tu kukaa hapa mbele kwa adabu, lakini hana adabu.
Allahu Akbar.
Anasema huyu amenyong'onyea kwa sababu ya Ramadhani, anangojea Ramadhani ishe arudi katika mambo yake. Ittaqu firasata almu'mini fa innahu yanzuru binurillah. Mu'min Ana kitu kinaitwa nini? Firasa. Kinaitwa sasa firasa, ana ilham, hunaka ulumi laduni. Musa alayhi salam aliambiwa nenda, nenda utakutana na mtu atainahu ilman min ladunna. Ni nani alikuwa? Khidhiri. Akaenda kukutana na Khidhiri. Musa ni mtume alayhi salam, lakini kakutana na mtu ana ilmu kubwa kumshinda yeye, akawa anamfanyia vitu Musa. Bwana, tulia bwana, mimi siwezi, nimeshakwambia subiri. Vitu kampiga mapigo mangapi? Matatu tu. Sasa ikiwa watu wale wameisha, kuna haja Mungu kutaja tena kwenye Qur'ani? Itakuwa Qur'ani haina maana basi. Qur'ani imemtaja Khidri kwamba wapo watu wanaona vile vile. Kama nzi anakwambia wewe ukiona huku, ukijua huku mimi najua. Kwa hiyo wapo watu. Kwa hiyo elimu ya darasa isikutie kiburi, kwa sababu nimekaa darasani mimi nimesoma thanawi, mimi kulia. Hii mipango tu imepangwa. Abubakar kasoma mpaka thanawi ya mwaka ngapi? Uthmani Hii ni mipango tu imepangwa, utaratibu, tuende twende. Lakini ugavi wa elimu ni riziki, Mungu anampa amtakaye, anampa amtakaye kwa kiasi atakacho yeye. Ndio akasema wa fauqa kulli dhi ilmin, kila juu ya anayejua kuna anayejua. Yaani wewe jua utakavyojua, anatokea mtu anajua kuliko ujuavyo wewe. Wa fauqa kulli dhi ilmin. Kwa hiyo kama tulivyosema siku ile, ilmu ina, tahadhari ina shibri ngapi? Tatu. Mtu akiingia katika shibri ya kwanza anakuwa kiburi. Ukimwona mtu kila kitu anapinga, hakuna, unajua huyu yupo katika mtaa wa kwanza wa elimu. Umeelewa? Akisogea akienda katika mtaa wa pili, mwenyewe anaanza kunyenyekea watu. Kumbe hii, kumbe hii. Sijui mimi. Akienda ya tatu ndo balaa, alima annahu la ya'lam. Anajua kumbe mimi sijui chochote. Kwanza anakuwa na kiburi, akianza kujua alifu b t th jim he khe dali dhali re ze sin shin swadi dhadi t d ain ghain fe khaf lam mim nun wa wa salam ye sijui nini. Akimkuta asojua hizi anamuona bogus, kiburi, kila kitu. Hiyo hamna. Hamna, hamna, wewe ndio kwanza darasa la kwanza, hamna nini taufiki. Hiyo hamna, hiyo hamna, hamna. Hamna nini? Hamna wewe. Wewe ndo hamna. Mimi wakati nasoma Kenya niliwahi kuondoka na mzee wangu mmoja, Mwenyezi Mungu amrahamu. Tumekwenda katika vijiji vile Rasini, Ndau, Pate, umeshakusikia huko Matondoni. Tulifika kijiji kimoja kinaitwa Pate. Nikamkuta mzee mmoja wakati wa swala alasiri anapotawasa anachukua maji hivi, yaani kama anayogopa. Mimi nikakaa wakati huo nina shibri ya kwa nimesoma Dura Rubahia. Katika Dura Rubahia unaambiwa katika ukamilifu wa udhu an yajri almau ala aludhui. Au hamjasoma nyewe wa shibri ya mwanzo? Maji yapite kwenye kiungo, wa an yajri almau ala aludhui, maji yapite. Alafu katika sunna za udhu wadalku, na kufanyaje? Kusugua. Sasa huyu mzee mbona hana maji hayapiti na asugui? Nikamtizama mzee kama nataka kumsemesha kitu. Unajua mzee alinitizama akaniambia, soma baba. Nikamwambia, sawa baba, soma. Nimekuja kuona udhu ule nadhani baada ya miaka 16 au 18 nimeuona udhu ule. Haya, ningeanza kuruka ruka kule. Ne, upo udhu. Sasa wewe kwa sababu hujauona utasema hii sasa Walidi leo soma.
Tumeona matatizo tuliokuwa nayo sasa hivi, mtu kasoma kidogo anajua. Hakuna kusoma kidogo kajua sana. Watu wamesoma. Umeona hili kitabu hili? Hii ni tafsiri ya Qur'an. Hii ni volume ya 11. Na hizi ziko 100. Ziko? Na mimi pia siziwezi. Nasoma mpaka nafika pasa wahabina wakafabina aljawadu, afu narudi Mungu alikuwa na watu. Na wameandika haya, hawakuwa hata na peni kama yako ya wino. Sasa tunarudi pale. Kuna mambo wanayojua Mungu, yani mtaa wa elimu, mtaa hata Mtume sallallahu alaihi wasallam mwenyewe ndio alioteremshiwa elimu, kaambiwa usijigambe, sema waqul rabbi zidni, nizidishie elimu. Hakusifiwa kwamba una elimu sana, anambia usiwe na kiburi. Wewe Mtume Muhammad sallallahu ta'ala alaika wasallama unayo elimu nyingi, lakini mwambie Mungu nizidishie, kwa sababu elimu ni bahari kubwa sana. So kitu kidogo. Ukijua kiasi chako basi tulia pale. Tumeelewana? Na ubaya wa elimu, niwaambie kitu, kila ukisoma sana ndio unajiona na kitu. Nitakupa mfano tu. Wenyewe wanakuambia elimu, unaona hii picha hii, hii triangle pyramid system, chini kupana, juu, ndio elimu namna ilivyo. Huku chini huku iko hivi, lakini kila ikienda inakwenda kwa mchongoko mpaka inapata ncha hivi. Unajua maana yake nini? Nipe mfano, daktari. Mtu akiingia katika fani ya udaktari akiwa huku chini kwenye basic anasoma vitu, mfano anamsoma mwanadamu wote, kichwa chake, nywele zake, matumbo yake, macho yake, masikio yake, yani ile biology inamuelezea binadamu. Lakini kadiri anavyokwenda anamchagua yule binadamu sehemu moja tu. Utakuta huyu ni daktari wa macho. Ha. Umeelewa? Daktari anakwenda mpaka anakuwa daktari wa jicho. Jicho la kulia tu, la kushoto lina mwenyewe. Huyu ni daktari wa meno, tena meno ya juu tu, ya chini hayawezi. Ndio elimu ilivyo hiyo. Yaani kila ukienda Mungu wewe huko umpati, anakuonyesha ukubwa wake. Au hamjaona hiyo? Si yupo daktari special kazi yake yeye mishipa tu. Akina Dr. Madundo marehemu. Yaani ugonjwa mwingine wote weza, lakini kampelekee busha, urudi nalo. Unamwachia kule kule.
Sallu ala nabi.
Msalim Mtume Muhammad. Hiyo ndio elimu. Kwa hiyo soma kiasi chako, ukiona basi waheshimu wanaoendelea na Allahu akbar. Haya.